Kama kuna watu mmeusuuza kabisa moyo wangu ni shule ya sekondari ya Misungwi. Hii nazungumza kutoka moyoni mwangu kabisa. Nimeingia kwenye bweni lenu, mnaishi kama hotelini. Hichi kilichofanyika Misungwi ndicho kilipaswa kifanyike nchi nzima. Sasa hapa ndio nimekuwa nikiuko, mnaona nazunguka nchi nzima. Nimekuwa nikisimamisha, nikivua watu madaraka, nikitia ndani, kwa sababu kuna watu ni wazembe na wanafanya makusudi. Unaelewa? Lakini mkuu wa shule ya Misungwi ametisha sana. Sasa huyu baba yenu amefanya vizuri, na nafikiri nikienda pale TAMISEMI katika wale tunaowatumbua tumbua wampandishe cheo. Niseme wazi kabisa, kwa mkoa wa Mwanza Misungwi namba 1. Ila kusema kwamba eti hamjazoea maharage, hiyo uongo. Hiyo uongo. Lakini nyinyi wanafunzi wa bweni mmetisha sana na mmefanya kazi nzuri, na kwa sababu mmejiridhisha, hii sio hela ya serikali. Cha kwanza nianze masuala ya serikali. Nimeona ujenzi wenu pale, na kwa sababu mimi ndio naishughulikia masuala ya elimu pale ofisi ya Rais TAMISEMI, nitakwenda pale kuwaagiza kwamba waongezee fedha lile bweni na lenyewe liishe. Nitakwenda kuambia. Kwa sababu unajua anasema mwenye nacho anaongezewa. Hata aliyefanya vizuri naye anafanyeje? Aliyefanya vibaya tunaachana naye. Tunaenda watu wanaoweza. Kwa hiyo hapa mmefanya vizuri. Na mimi binafsi kwa sababu kazi yenu ni nzuri na mmeniridhisha. Nyama kwani shilingi ngapi mzee hapa? Inawatosha kiasi gani? Sema.
Ili wale vizuri ni kilo 40, ambaye 40 mara 7,000 inakuwa kama 280,000.
Na 80. Sawa. Kwa hiyo mmesikia maneno hayo? Kwa hiyo nitamkabidhi 300,000 hapo mle nyama. Sawa sawa. Hesabu sio kasema zimeisha hapa alafu yaliyotosha kabla ya nani. Ndio. Hapo sasa mnanogesha, tunogesha.